Niambieni kama mnavyonijua shughuli zangu huwa sipoi siboi. Yule sasa kajidai kunichokoza. Hey.
Yupi na wewe yupi?
Ameshaanza nani?
Nani tena mmemsahau yule jirani anayekuja hii nyumba sijui nani.
Ehe. Amefanyaje?
Nikachangamsha kitaa. Kaniona napita.
Wacha we.
We.
Ulikuwa hapo unapomchangamsha anapokuchangamsha sijui ulikuwa peke yako ulikuwa na nani? Maana
Kwanza subirini picha linaanza na Pita katoka huko na ndoo ya maji kamwaga we yakanigusa. Niombe msamaha, niombe msamaha.
Ehe. Na wewe ulivyo mcharuko shoga yangu. Nini kilitokea?
Na kuomba msamaha we nani we? Acha nimempiga, nimemgaragaza.
sema umempiga umepigwa. Hapo ndo tujue.
Huyu we.
Kapigwa kampiga.
Jamani, habari zenu?
Nzuri.
Nzuri.
Wazima? Ngoja nilete kiti.
Nasema njoo ulete kitu tupo mbele uliotoka nao huko sasa.
Niwaambie kitu bwana, jana nilikoenda kwa huyo kaka nilivyomchuna dada.
Kwanza kaa hapa stori zinoge make sikusikii vizuri.
Kaa sogea sogea tu maana atuelewe.
Shoga zangu niwaambie nilikokuwa nimeenda jana kwa huyo mkaka. Nimemchuna huyo, nimemchuna 30,000 lakini bado ananihitaji.
30,000?
Ndiyo.
Shoga yangu. Kweli kwa sasa hivi mjini hapa unachuna 30 kweli? Huyo bwana mwenyewe uliye naye ni bwana wa aina gani? Kwa hebu mwambie shoga yangu kwa sasa hivi tunachuna kuanzia shilingi ngapi?
Yaani labda ndo kaona ndo azi zake, ila kibinafsi yangu mimi ukiwa uko na laki hizo mbili siwezi kukuchuna make sio azi zangu hizo 30,000.
Shoga yangu hiyo 30,000 kubwa. Yaani 30,000 uliopewa kubwa. Wenzao tunashinda hata kuongwa hiyo 30,000 tukatengeneze kiswaswadu hichi hata mfuniko hatuna. Kwa 30,000 hiyo shoga yangu nakupigia makofi 30,000 kubwa. Hayo.
Shoga, hawa ndo wale wale wa 20,000 30.
Ila sio mbaya hata hiyo 30, niwaambieni kitu.
Kubwa hiyo.
Make hiyo 30,000 tuko na mambo mengi ya kufanyia. Cha kwanza ukianzia tuko na tunadaiwa umeme, nyumba, tutaongelea ila tukifika nyumbani.
Hey, shosti, mwenzako ndo kwanza kachuna hiyo 30,000 ndo kwanza tena kuanza kumwambia mambo ya majukumu.
We sheria za ndani kwetu uzijui.
Mdomo wangu koma.
Basi twende nikakusikilize.
Twendeni. Nimesahau kukutambulisha kwanza, huyu ni mgeni, rafiki yangu wa kule kazini.
We, mi mgeni nina kamba mguuni, sio mgeni mimi upo. Shoga tena unitue, mimi sio mgeni.
Haki ya Mungu.
Shoga yangu, mimi naitwa Grace. Sawa eh?
Ndiyo.
Mimi sina ugeni wote.
Mgeni kaka.
Sawa, nashukuru kukufahamu.
Mgeni kachangamka pambe.
Haya. We huyu mgeni kazini kwenyewe wanamjua.
Aje tukae naye tuchangamke vizuri jamani.
Tutapigana bure tu.
Kwa hiyo huko ndani kuna vitu shoga yangu.
Twende wewe, twende. Watu ukikaa chini fresh.
Mnajua nimewaleta huku kwa sababu ya kitu hicho kimoja. Najua wewe ulivyokuwa mbishi pale, ningeongelea pale tungepigana tu barabarani tukajaza nzi. Hapa swala ni kwamba tunadaiwa hela ya taka 3,000, tunadaiwa hela ya maji. Tuko pamoja. Kwa hiyo hiyo hela umepata leo ndo tunakotoa hiyo hela ya matumizi.
Shosti wewe, haujambo. Hai shoga yangu wewe, mimi nakukubali, lakini kumbe tabia zako ndo hizi. Kwa hiyo ulianza kumpigia mahesabu mwenzako kwenye hiyo 30,000 aliyopata. Ili abaki na shilingi ngapi?
Hujawahi sikia msemo ishi na mtu ujue tabia yake, ila ukimuona huko nje huwezi jua tabia yake kiundani. Kwa hiyo tuko pamoja.
Mshosti kwenye hela.
Nakupa hii hapa.
Nipe unalegeza lemba nini?
Hii hapo.
Pole pole tena huyu kwenye hela huyu. Mimi sinamjua shoga yangu. Hapo ameipata 10,000 na meno hadi jino la 32 naliona. Sasa je, na sijui kama atatoka kwenye takataka mimi ninavyomjua huyu.
Najua nini? Kwenye masuala ya hela, make mimi siwezi kumlea mtu sio mtoto wangu.
Shoga yangu nakujua vizuri tu au unadhani sikujui? Kwa hiyo shoga yangu
Basi sawa. Unataka kuondoka saa hii?
niondoke nani kasema? Mimi hapa nipo hadi jioni.
Haya basi sawa, hapo nadhani tumeishaelewana. Mtu sio unafanya hela yote unaishia huko huko, unaleta nusu unagawana na wenzio, tunapanga matumizi.
Hivyo ndo ilivyo shoga yangu. Sinajua tena maisha sasa hivi.
Basi sawa, hapa ngoja nikapumzike.
Niangalie mambo mengine, si unajua leo tunaingia kazini jioni.
Shoga yangu, twende dukani kwanza.
Hapana, tukapumzika, achana na mambo ya dukani. Twende tutaamka, tunakula, tunaenda zetu kazini.
Aya.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu. Shikamoo mama mwenye nyumba.
Marahaba, mpo wote humo ndani?
Ndio, wote tupo.
Haya, mna kikao na nyinyi.
Basi sawa, ngoja niwaamshe.
Haya, mimi niko hapa nawasubiria. Haya.
Umependwa, pendeka, umependwa wewe, pendeka, mwanamke umependwa, pendeka, dada yangu umependwa wewe, pendeka. Miaka 30 umeenda 40 hujapata mume, utasikia kanisani ndoa ya rafiki yako anaolewa, hata ukijipitisha.
Nimewaita hapa kuna kikao, sawa? Tangia niondoke nimepata malalamiko mengi kuhusu wapangaji wenzenu huko kwamba kelele, cha kwanza choo mna kelele, mna fujo. Sawa? Kingine usafi haufanyiki kuanzia chooni kote huko nimepita kueleweki, yani kuko vululu vululu. Eh? Hayo ndio maisha ambayo mimi nimewaambia mpaka kwenye nyumba yangu. Hamjui masharti ya nyumba?
Sisi usafi tunafanya, labda wao wapangaji wengine hawa wana midomo sana na wanatupakazia kwamba hatufanyi usafi. Tunafanya usafi, lakini zamu zao zikifika hawataki kufanya na wana midomo sana.
Alafu isitoshe huyo aliyekuja kukuambia kwamba yeye sisi hatufanyi usafi, yeye anafanya.
Ndio.
Alafu isitoshe ni mtu mzima sasa.
Yaani sisi tukifanya usafi tunaonekana hatufanya, lakini wenyewe wakifanya wanaonekana wanafanya mama. Sisi tunafanya usafi.
Na kuhusu kelele inakuwaje? Maana hayo mengine yote mnawafanya kwamba kama mnaonewa, kuhusu kelele inakuwaje? Kwa sababu niliwapangisha wawili, akaongezeka mwingine, haya na huyu mwingine ametokea wapi?
Huyu ni mgeni amekuja kwa muda tu, jioni anaondoka.
Shoga yangu, kwani hapa kwani hawataki kuja wageni?
Hapa ni mjini, mi sijatoka kwetu huko na nyumba. Kwa hiyo masharti nayoyakuta mama mwenye nyumba akiniambia hivi vile vile nampatisha.
Haya sasa. Kodi yenyewe inakaribia kuisha, ina wiki hizi 2. Ninachohitaji mimi ni pesa yangu. Mizunguko mizunguko sijui na nini sihitaji. Maana naye mjua hapa ni mmoja tu aliyepanga. Nyie wengine sijui mmetokea wapi, sitaki kufahamu. Ninachotaka mimi ni kodi yangu na analipa nani. Nijue kabisa hapa.
Kuhusiana na kodi, tukutoe shaka, kodi yako tutakutafutia. Si uliwahi kuona tunakufelisha kwenye kulipa kodi? Huwa ikifika tarehe tunatoa hela, na kwa saa hii tukipata hela yako tunakupea hata bila shida yoyote.
Ndio mfanye kabisa. Hela yangu ikifika nije hapa mapema. Si mnajua mimi sitakagi eka eka nyingi. Kija hapa changu mkononi nifanye ustaarabu wangu. Haya ndio hivyo. Mjitahidi usafi wanangu, kelele mpunguze. Sawa eh? Haya, mimi nawaacha.
Aya, asante.
Mbaki salama.
Aya.
Haya.
Karibu tena mama.
Haya, kwaherini.
Haya.
Haya.
Kwani hao wapumbavu wanajikuta nani hapa kwenye nyumba? Wanampigia simu mama mwenye nyumba kwa ujasiri. Yani nitakuja kumuumiza mtu hapa, sijui kama ni watu wazima wanaanza kuzeeka vibaya. Watu wenzao wazima wana hekima zao na busara, wenyewe wanashindwa kufanya kazi, wanatufuatilia.
Hapo hapo hapo. Hivi unafahamu kwamba anayeongea maneno ni mtu mzima mwenye nywele kila sehemu eh?
Najua ndo maana naongea kwa sauti, alipa anisikie. Siogopi kunguni wala mende wala viroboto. Kama mtu mrefu kunizidi na mpanda kwa ngazi kichwani.
Shoga yangu, hebu nyamaza. Ni kweli alivyoviongea, kwani usafi mnafanya kila siku asubuhi mnazurura.
Wewe tunafanya, wewe uwepo tunafanya.
Mnafanya saa ngapi? Mkiambiwa ukweli ndo vile.
Kila mtu hapa ana zamu yake. Sio kwamba tufanye. Ambaye amempelekea taarifa ndio mwenye mdomo.
We subiri, hajanijua nikikinukisha hapa mtaani, mbona nitashikwa?
Ndio.
Ndio hiyo
Jamani humu ndani.
Nani?
Nani tokeni nje? Jamani.
Nini tunakuja?
Sina muda kupoteza hapa. Changamkeni haraka.
Haya, niambie dada.
Niambie dada, na maana hujui au? Wewe unajikuta mjanja sana eh?
Kwa kipi kwanza kwa mfano? Mbona sijakuelewa?
Kwa kipi sana? Hivi wewe? Yaani sijui hata nikuanzie wapi nikumalizie wapi.
Nini shida?
Una mwanaume?
Unasemea nini kwanza? Kwa mfano?
Una mwanaume?
Kwa mfano upi mwanaume unayemwongelea wewe? Yule kinyambe wanifate mimi? Au unasemea mume wako?
Kinyambe nifuate mimi. Wewe si ndio ulomfuata mpaka akakupandisha boda boda siku ile. Nafikiri sijawaona eh? Au kwa sababu niliwakalia kimya.
Jiheshimu, jishikilie, jiheshimu, jishikilie, mume wako ndo
Wewe. Hey. Dada jiangalie wewe.
Usitake kunipandisha wazimu na mashetani na mapepo eh?
Tena. Kwanza kwanza subiri kwanza na wewe.
Wewe kuna nini kwani wewe vipi? Yaani natoka tunasikia
Yanakuhusu? Yanakuhusu. Dada, tena usinitafute.
Huyu si tunakaa naye lazima ni usu.
Umeona hichi kiatu hiki?
Unaona, sikiliza, huyo mbwa wako mfunge mbwa wako.
Anashindwa kunihudumia mimi vizuri, kiatu kama hiki. Wewe, hebu kwanza naombeni
Jamani, jamani,
Makubwa.
mniache.
mbwa wako ndo
Wewe.
Naombeni na wewe unataka nini?
anayenifuata mimi.
Nini?
Aliziki na wewe.
Au ya hivi nyie
Jamani.
Wewe
Kuna nini shoga yangu?
Mbona huku mama yangu mama.
wanawake wazima mnashindwa kufanya kazi kuchukua wanaume za watu.
sikiliza, ni huyo mbwa wako, huyo mbwa wako mfunge vizuri, ndo anayenifuata mimi.
Jamani, utulivu unahitajika, utulivu unahitajika.
Hey, mimi hapa situlii.
Hebu ngoja, kuna nini
Naomba
Nini?
kwanza?
utulivu.
Kuna nini maana?
Tueleze kuna nini shoga?
Mwambieni huyu hapa ndo aelezee.
Tuambie kuna.
Sikiliza, huyo mbwa wake kanipata mimi na boda pale, kaniambia eti ananipenda.
Mna shida sana eh?
Leo anakuja na bwaka, unabwaka nini kwangu?
Mna shida sana eh?
Una nini bwana?
Wewe dada wewe. Hivi wewe unajifanya kwamba wewe huyo mwanaume wako ndo atatakwa sana na watu, huyo mwanaume wako kwanza ana hadhi
Nini?
Chapati yako
gani?
Jamani,
Mfunge kamba
kaburi.
nimemuona.
Ana hadhi.
mguuni basi.
Angekuwa na azi asingemfuata.
Nina hadhi, ndio maana
Asingemfuata.
Naomba niwaamue, naomba
Mfungie ndani basi, mfungie ndani.
Kwa nini usikatae?
niwaamue, naombeni uamuzi uwepo.
Wewe vipi we dada?
Tusikilizane tafadhali,
Jiheshimu, jishikilie kwanza.
Wewe.
Nini?
tusikilizane. Subiri.
Niambie.
Bwana wako kamfata huyu, maana yake we ulivyo navyo na huyu alivyo navyo, wewe uko navyo, huyu amekuzidi vingi.
Subutu na umekuja kufanya nini hapa?
Kwanza muangalie,
Wewe
Yanawahusu.
muangalie,
kumwangalia hivyo pembeni.
Yanawahusu.
Yaani
muangalie.
Yaani nyie, huyo na nyau wenu huyo.
we unafanana naye. Afu wewe mdada kwanza wewe.
Nikiwakamata.
Wewe kwanza huna kuwa
Hey. Tena
Yaani
na adabu, kuwa na adabu.
niache.
we.
Usimnyoshie kidole.
Yaani wewe kaongea na bwanako vizuri.
Mdada vipi huyu?
Kanipata mimi.
Kukurupuka tu huko eti anakuja huku bila hata aibu. Hivi mdada kweli anajielewa?
Una shepu, una upo tu kama boya, alafu unakuja kuanza kubweka hapa.
Wewe.
Achana naye tutajaza watu.
Kanikuta hapa, kanikuta nina mawazo yangu ya mama mwenye nyumba.
Msifikiri kwamba nilikuwa nimeondoka, nilikuwa
Nini?
Wewe.
nawasikiliza vizuri na nitawakomesha.
Sasa sikia wewe mdada.
Yaani
Kaongea vizuri, kaongea vizuri.
Niambiaje nitawakomesha.
Una nini cha kutukomesha
Wewe kaongea vizuri na bwanako, kaongea vizuri.
Msifikiri tu watu mnamuona ni mtu. Subirini.
wewe?
kwani we jini unatutisha? We jini tumezoea kutishwa kwanza tuko tumboni mwa mama zetu kwa utu uzima huu
Hatuogopi.
Kingwendu huyu.
unamtisha nani wewe?
Unasikia kwanza na nyie ngojeni. Alafu nyie msipende kupoa poa. Watu wanakuja kuwagongea hivi kama vile wanataka kubomoa mlango. Na nyie mnawasikiliza tu eti wanakuja.
Mimi kwani tulijua, hatukujua kwamba ni nani.
Usikie, mi yule ningemuumiza, sema mama mwenye nyumba katoka hapa tuna msala wa kodi, la sivyo ningemchakaza hapa angeondoka kwa wana miguu na ningemtibia mwenyewe.
Kingewa.
Nyau mmoja.
Pangechangamka sasa hivi, yaani
Unasikia? Sasa sikieni. Siku akija, yani yule pale cha kufanya, kabla hajaongea neno lolote, piga kofi moja. Anarudi mwenyewe bila hata kuambia.
Huyu ni wa makofi, ni wa kumtolea kijera.
We muache, we tutakutana
Hapana. Yaani huyu ni kofi moja kwa sababu
shida si mama mwenye
naye.
hajielewi.
nyumba.
Sio mwisho hapa.
Ngoja tulipe kodi kwanza.
Hajajitambua, mume wake aongee naye tu uko vizuri.
Hajielewi. Eti. Sasa anakufuataje wewe?
Hajajitambua huyo bado.
Hey, shoga yangu. Na wewe wage unachangamka. Utakuja.
Nyie, hebu ngoja kwanza. Nyie hapa kwenu mnafuga kunguni? Eh? Amna. Amna kati kwanza na nyinyi mnawashwa? Ndio. Jamani, jamani. Ish.
Kumbe wote humu ndani tuko tunajikuna.
Bwana, semeni ukweli, mmeweka nini na nyie kitandani hapa?
Hata sielewi nini inatuasha hii.
Sasa unawashwa kama mimi.
Twende tukaoge, twende.
Sio kuoga sasa hivi usiku huu, tuchukue tu majivu tujipake.
Una uhakika ya majivu yanatibu?
Basi leteni, basi leteni tujipake.
Basi lete.
Hapana, kwa staili hii kweli.
Mimi kumenishinda kuwashwa jamani. Yaani au ni kitanda sijui kina nini hapa ni
Hebu naangalia hapa.
Ona alivyovimba. Kwani nini hii inatuasha?
Wewe mwenyewe umevimba, si unaona?
Hata majivu sasa tupakeni.
Ndio dawa
Eti tukipaka majivu ndio watoto washwa au?
Ama tunapunguza kujikuna. Hapana.
Jamani, si uchawi sasa.
Mimi mbona kama vile ndo yanazidi jamani?
Ndio nazidisha hiki kuwasha.
Mungu wangu.
Tutafute maji tujimwagie.
Sana sana hapo kwenye shuka, sijui ni nini hiki.
Sijui.
Hapana, sio kwa mwendo huu.
Ushafikiri siku za usoni, uwepo wa kuolewa ushakatika. Wakati wa kupata mume ukaweka pesa mbele, ukaleta mapozi. Wadada wengi wataka hiyo nafasi, angalau waitwe 66 kutwa dressing table kujipodoa, angalau waitwe 66. Umependwa, pendeka, umependwa wewe, pendeka mwanamke, umependwa,